Kwa jina naitwa Ali Kheri Ali, ni mkazi wa Nungwi Zanzibar, mtaa Kindwa Mchangani. Mimi ni mzaliwa wa Nungwi, babangu ni mzaliwa wa Nungwi Zanzibar, mamangu ni mzaliwa wa Pemba Kiwani. Na hivi sasa najishughulisha na mambo ya kama ukapteni katika sehemu ya stage ya mambo ya diving. Sasa niweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kutuletea mashia hawa wapya ambao wanatuongoza katika kijiji chetu hichi cha Nungwi. Lakini vile vile kuweza kuona kwamba masheha wapya ni kutegemea kwamba wataweza kuitengeza Nungwi kuwa Nungwi ile ya asili ya zamani, au labda haitowezekana kuitengeza ile Nungwi ya zamani, kwa sababu kama tunavyotegemea labda masheha waliopita walikuwa wanaweza kuwaita wananchi katika ofisi yao ili kupeleka vielelezo vyao. Sijui masheha hawa watakuwaje. Lakini vile vile kuweza kusema hata kama masheha hawa watafata nyendo za wale masheha ambao waliweza kupita nyuma, ambapo walikuwa wanatumia nafuzi moja labda kuweza kuwaita wale wageni kupeleka vielelezo. Lakini cha ajabu utaona kwamba hapa mimi naona kwamba masheha huwa wanafeli, kwa sababu utaona kwamba masheha wanawaita wageni wanaenda 20 katika ofisi yao, lakini kuna 180 ambao hawafiki pale. Na vile vile watakwambia kwamba wenye majumba labda waweze kupeleka majina, lakini hata nikipeleka majina ya watu 15 kuna watu 46,000 ambao wanalala mabomani na misituni. Kwa hiyo hichi mimi naona labda waweze kuangalia utafiti zaidi na kuweza kuangalia labda suala hili wanawahitaji na suala hili labda nini ambapo watatumia tekniki zao kuweza kulipunguza labda watu wazururaji na walalaji mabomani na sehemu za maporini na sehemu mbalimbali. Mimi nawapongeza labda kuweza kupata mashia wapya katika kijiji chetu, lakini tu wawe na jitihada zaidi ya kuweza kuangalia kwamba Nungwi tuna makero gani, Nungwi tuna kitu gani cha kuweza kufanya utafiti, kushirikiana na wananchi kuwa pamoja kuweza kukipunguza. Vikwazo vikubwa sana ambavyo vinaiweka Nungwi katika wakati mgumu, kwa sababu kuweza kuona kwamba sio kama labda upande pinzani kwamba hawataki kushirikiana na hawa watu, lakini kuona kwamba kupita njia zile zile za mzunguko za kuweza kufanya danganya toto na kuweza kubadilisha masuala mengine, kwa sababu hata ambapo watu chama pinzani wapo ambao wanataka kushirikiana nao kwa mambo mengi, lakini inakuwa ni mwarobaini mzito labda kuweza kufanya labda tuweze kufanya njia gani ya kuweza kushirikiana ili kuwa Nungwi pamoja. Kwa mimi ningewasa kwa hili kweli, kwa upelelezaji labda mambo ya usafi ni wale wale ambao wa upande mmoja, lakini kama mashia ningeweza kuwaomba kwamba wapite sehemu mbalimbali kushirikiana na wananchi kijiji kwa kijiji ili kupata mengi zaidi katika kijiji chetu na kuwa na kijiji bora. Mimi nafikiri labda kitu ambacho cha watu wa Nungwi ambacho hivi sasa kimeweza kutugawa bado ni masuala ya vyama ambao kidogo yameweza kutupa utofauti ambao hauna misingi maalum katika kijiji chetu cha Nungwi, na kuona tofauti kama unavyoweza kuzungumza watu wa Nungwi ni wamoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi ilikuwa hapana ile mbaguano kuweza kusema kwamba wale wawe kule na wale wawe kule, kwamba kila watu waweze kufanya masuala yao pamoja. Hichi ndicho kitu ambacho kinatupa wakati mgumu zaidi ya kuweza kushirikiana. Ni vile vile ambavyo tumeweza kuona kwamba kuna mikutano mbalimbali ambayo yanawekwa, wanaitwa wananungwi, lakini mikutano yale kama utaweza kuyapeleleza ile ni danganya toto, ukweli unakuwa haupo. Leo hii Nungwi ndio tumefika katika wakati huu. Asante sana. Labda kuweza kusema kwamba hili wallahi ni suala la mtihani na utaona kwamba ni suala la maajabu. Leo hii kuweza kuona kwamba mahoteli yaliyokuwa Nungwi halafu kuwa hakuna ushirikiano wa pamoja, tukaweza kuliona kwamba suala la maji bado liko vipi, wallahi utaona ni suala la kipuuzi kweli kweli. Ni kuweza kusema kwamba watu wa Nungwi ambao tuko hapa tumeweza kufaidika kwa suala la maji muda wa miaka 5, katika miaka ambayo mimi nimeweza kupata kumbukumbu ya kuweza kuishi Nungwi, ni faida ya miaka 5 ambayo ilikuwa tunapata maji popote unapokinga unafanikisha kuweza kuyapata maji. Sasa utaona kwamba tuna viongozi mbalimbali ambao wako pale, labda kama wameweza kushindwa kwamba njia za kwamba Nungwi maji yatafikaje, basi waweze kuangalia wale wa muda wa miaka 5 waliweza kuwa na kidhibiti gani, wakafanya vipi, wakaa na kitu gani cha kuwa maji Nungwi yalikuwa hayakauki. Mimi naweza kuona kwamba wangefata na kutafuta viatu vya watu wale wakaweza kulifanikisha hili. Lakini vile vile utaona kwamba ni suala la maajabu. Masuala ya maji labda ni kuweza kusema kwamba tunategemea bomba mbalimbali sehemu za kusini, tumeshindwa kwa sababu kuweza kusema kwamba wenzetu wa kijiji jirani ambapo wanazibovua zile paipu ya kwamba maji yasifike hapa, lakini bado ni ule utendaji mbovu na ule udhibiti wa kwamba maji tutafikisha vipi Nungwi.
Ni suala la kwamba wao kama wao. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunapoganda. Kuweza kusema labda suala la viongozi, mimi ni kuweza kusema kwamba Nungwi tupo kama tupo, kwa sababu kwanza uweze kutegemea kwamba Nungwi tunaishi tu, lakini hatuishi ya kwamba tuna viongozi ambao wanatuonea huruma watu wa Nungwi. Hichi tunaishi viongozi ambao wanakaa wanajali masilahi yao na kuweza kuona kwamba wananufaika wenyewe, lakini hawategemei kunufaika mwana Nungwi. Kwa hiyo ningeomba kama viongozi wana uchungu kuweza kutuona kwamba watu wa Nungwi tunapata shida kama hii, maji hamna, waje kwa wananchi waweze kushirikiana nao na kuwa na mambo tofauti ya kuweza kutaka kwa ushauri kwamba hili suala limekuwa ni mwiko na limekuwa ni mtihani mrefu, ya kwamba wananchi nini tufanye tuweze kushirikiana ili kuweza kuokoa suala la maji na kuweza kufika Nungwi. Lakini vile vile nikiongeza, utaona kwamba bado ni suala lile lile ambalo tulilokuwa nalo, ni suala bado la mgawanyiko, la kuweza kuchukiana kwa mambo ya kipumbavu, mambo ya vyama. Hichi ndicho ambacho kinachotuweka katika wakati mgumu. Leo hii utaona kwamba labda tuseme kwamba kusini bomba zetu zinabovuliwa, lakini Nungwi kuna sehemu nyingi ambazo tunao uwezo wa kushirikiana na viongozi wakitaka ama wakishirikiana na wananchi ya kwamba tufanye nini ya kuweza kuchimba na tutaweza kupata maji ambayo yatatusaidia watu wa Nungwi.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.